Asanteni sana. Sasa Ubaya Ubwela safari hii tunaupeleka kwenye timu ya taifa, tunaupeleka CHAN na tunahakikisha ya kwamba kombe la CHAN linakuja nyumbani. Kombe la CHAN linakwenda wapi? Kombe la CHAN linakwenda wapi? Ndugu zanguni wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, tuko hapa kwa ajili moja tu ya kuwahamasisha ninyi na Watanzania kwa ujumla kuelekea katika michuano mikubwa zaidi barani Afrika. Lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hai na kuiona kwa mara ya kwanza Tanzania yetu inapata nafasi ya kuandaa mashindano makubwa, mashindano ya CHAN. Tulikuwa tukiona mataifa mengine yakiandaa, tulikuwa tamani sisi wakati ufike, lakini muda umefika na sisi tunaandaa, tunakwenda kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Tuna kila sababu ya kuipongeza serikali yetu ya Tanzania na tuna kila sababu kupongeza uongozi wa shirikisho la kandanda Tanzania kwa kufanya mchakato huu na hatimaye tumepata nafasi hii ya kwenda kuandaa na kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN. Kuandaa ni jambo moja, lakini kufanya shindano hilo kuwa bora nchini kwenu ndio jambo ambalo limesalia kwetu hivi sasa. Maana yangu ni kwamba tunawajibika sisi wa Tanzania kwenda viwanjani kwenda kushuhudia michuano hii wakati inafanyika. Mataifa mengi ya Afrika wanafahamu ya kwamba Tanzania ni kitovu cha mpira wa miguu. Sasa wamekuwa wakisikia hivyo kwenye vyombo vya habari. Umefika muda wakenda kuwaonesha kwa vitendo ni kwa namna gani sisi ni machizi soka kweli kweli. Na tunawaoneshaje hilo? Kwa kwenda uwanjani kwenye kila mechi ambayo inachezwa. Hata kama anacheza Burkina Faso na Senegali, wewe unaenda tu uwanjani ili mradi waone ya kwamba sisi tunapenda mpira kweli kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Tanzania, shime tuwaombe na niwaombe tuhakikisha kwamba tunakwenda viwanjani kwenda kuiangalia michuano ya CHAN. Twende tukaionyeshe Afrika ya kwamba hawakukosea kuleta michuano ya CHAN hapa, lakini vile vile waanze kujiandaa mapema. AFCON ndio itakuwa ya moto zaidi. Lakini nguvu kubwa zaidi tunapaswa kuiweka kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania, na nguvu kubwa zaidi ya zaidi tunapaswa kuiweka tarehe 2 ya mwezi wa 8 kwenye mechi ya ufunguzi. Kwenye mechi ya ufunguzi ndiko ambako inaonesha dira ya mashindano husika. Kwa hiyo kwenye mechi ya ufunguzi, ndugu zangu wana Mbagala na Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi, Watanzania wote twende tukaisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wanatuhitaji sana nyakati hizi, wanatuhitaji, twende tukawatie moyo, twende tukapambane kwa pamoja kulibakisha kombe la CHAN. Na mimi niwaambie tu ndugu zangu, kombe la CHAN kubaki hapa nyumbani Tanzania inawezekana kulingana na ubora wa wachezaji tuliokuwa nao safari hii, lakini peke yao hawataweza kutimiza ndoto hii bila sisi mashabiki kuwaunga mkono na kujitokeza kwa wingi uwanjani, hasa hasa mechi ya ufunguzi. Mechi ya ufunguzi ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huo. Na tunapataje ushindi? Kwa kila Mtanzania kutoa mchango wake na kwenda uwanjani siku hiyo. Ukiangalia mataifa yote ambayo yanashiriki michuano ya CHAN, Tanzania ligi yetu inashika nafasi ya 4 Afrika. Maana yake ni kwamba tuna kila sababu Ya sisi kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba ligi yetu ni ligi bora, ligi yetu ni ya nne kwa Afrika, hivyo tuna uwezo wa kushindana na tukafanya vizuri kwenye michuano ya CHAN. Ndugu zangu wa Tanzania, niwaombe, niwaombe sana, niwaombe tena, twendeni tukawaunge mkono vijana wetu, twendeni tukawasapoti vijana wetu. Mohamed Hussein Tshabalala mbavu ya kushoto anatutegemea sana sisi jana siku hiyo, twendeni nguvu akapambana anavyoweza Tanzania tupate matokeo mazuri. Yeye pamoja na wengine wote wanatuhitaji sana siku hiyo, twendeni tukawashangilie. Tukiingia uwanjani hakuna kinyonge, ni shangwe mwanzo mwisho mpaka tupate ushindi katika mchezo huo.